Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia sana, na pia naomba tuwakumbushe tu kama una watch bila kusubscribe, please hit subscribe button, notification bell na uendelea kubaki hapa hapa kuombea kama wote. Leo bwana, tulikuwa tunataka tuwaambie tu umbea ambao unajiri kuhusu mwanakaka Uchebe ambaye tunajua kwamba alimpiga Shilole na alifunguliwa kesi kubwa tu polisi. Basi hiyo kesi imekuwa ikiendelea kufanyiwa utafiti na evidence zote kuanzia wanafamilia wamezipeleka na watoto wa Shilole wenyewe wameweza kwenda kuongea na mapolisi, ndugu, watu wote ambao walikuwa wanaishi nyumbani kwa Shilole wameenda kutoa ushahidi. Hivyo basi kesi ya Uchebe imekaa vibaya sana. Of course tunajua Shilole jana amevalishwa pete na tumeona kwamba amefurahia sana hilo swala, na pia yeye na mpenzi wake Romy 3D wameweza kwenda jijini Arusha kwenda kuenjoy engagement wanaita honeymoon. Lakini ikumbuke kwamba pamoja na kwamba ilikuwa birthday ya Shishi, pia leo ni birthday ya Romy 3D. Kwa maana hiyo watakuwa wanasherehekea birthday mbili ndani ya siku 3 huku wanasherehekea engagement yao. Swala zima pia inakuja kwenye swala la kaka yetu Uchebe. Je, nani atamsimamia kwenye kesi hiyo? Kwa sababu hapo mwanzo Diamond alikuwa yuko front na kesi ilianza kupotezewa kimtindo kwa sababu Diamond alitumia nguvu zake, lakini kwa tamaa za haraka haraka Uchebe akajikuta ameenda kwa Fred Vunjabei, na unajua Diamond ukishamsogelea Fred basi wewe ni adui yake. Hivyo basi kimtindo ni kama Diamond ameanza kumpotezea Uchebe. So tunajiuliza, je, na Fred Vunjabei ataweza kusimamia kesi zima la Uchebe ama atampotezea tu, kwa sababu Diamond alilibeba hili jambo kama lake. Mimi kama Original East Media ambaye ni against women violence, ningependa, najua kwamba anaweza kama msamaha na kila kitu, lakini ningependa Uchebe ashikishwe adabu kidogo tena in public, ili wanaume waogope hata kunyanyua kofi kwa mwanamke. Ninaongea hivi kwa sababu imekuwa ni too much. Tumeona kesi mbalimbali zinaendelea, kuna wanawake wanachomwa mpaka maji ya moto na waume zao, na kuna wengine wanatuma michepuko kabisa, michepuko yao kwenda kutukana na kuwataki wake zao wa ndoa. Hivyo basi kuna vitu vingi sana vya kujifunza, na ningependa basi hiyo kesi ya Uchebe, pamoja na kwamba anaweza akapata mwanasheria mzuri, lakini basi aweze kufanya hata public apology ama kifanyike kitu fulani ambacho kitawafundisha wanaume wote kwamba you are not allowed to raise your hand kwa mwanamke. Tunampa hongera sana Shishi Baby kwa engagement yake na tunamwombea baraka zote kwa mpenzi wake huyu mpya 3D. Lakini ukumbuke kwamba Shishi, hii this is not your first engagement. Ukumbuke kwamba Nuhu Mziwanda alishawahi kuvalisha pete na ili trendi sana, na ikatoka hapo Uchebe na amekuvisha pete mkafunga ndoa, nayo ili trendi sana, na sasa hivi Romy 3D imetrendi sana. So at the end of the day tunaweza tukawa tunalaumu wanaume, lakini pia na wewe mwanadada Shilole jichunguze, jichunguze kwamba ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu huwezi kuniambia wanaume wote watatu walikuwa wanakuonea. Na ukumbuke kwamba pia Shilole ana watoto wawili, na wako na baba tofauti. That means mtoto wa kwanza alikuwa babake, wa pili alikuwa na baba yake. Tuje tena kwa upande mzima wa Nuhu, tuje kwa upande mzima wa Uchebe, na sasa hivi ako na Romy 3D. Wote hao ni watu ambao walivisha pete na kumuoa kabisa. Sasa hatuwezi kuwa tunasingizia wanaume tu, pia na Shilole inabidi apunguze. Na swala zima la Shilole ambalo tunatakiwa tunasema sisi huwa tuna balance story, na tunaweza tukasema kitu kikubwa Shilole anatakiwa apunguze ni pombe na mdomo, yani ile tabia ya kutaka kupiga wanaume na pombe, kwa sababu Shilole akilewa ni mbabe kweli kweli, yani akilewa ni wale watu wa ngumi mkononi. Of course ana akili sana ya kutafuta pesa, alafu ni mchapa kazi sana. Shilole anaweza akafanya kazi yoyote ile as long as mkono unaingia kinywani, na tumeona mwakuta watu wengi da, ila Shilole mpaka tunapokuambia hivi sasa halipi kodi, amejenga kwake. Kwa hiyo basi mwanadada Shilole, na wewe pamoja na kwamba tunakutetea kwamba ni kama balozi wa Against Women Violence, lakini pia na wewe jirekebishe basi, anza kuishi na wanaume, wape heshima yao. Mwanaume aendelee kuwa mwanaume hata kama ni wewe ndiye unaye provide. A woman will always be a woman, hata kama Wewe ndio provider wa kwenye familia, mheshimu mmeo na mpende tu. Kama huyu Romi anaonekana ni mpole sana, basi mpe heshima kama yanayostahili, na pia acha masuala ya pombe kupita kiasi. Mpaka wakati mwingine, sisi ndio Original East Media. Kama tumekosea, please comment down below. Tunafuatilia sana maoni yenu, ni ya muhimu sana kwetu, na msisahau kusubscribe, kuset notification yenu na kubaki hapa hapa kwa umbea unaofuata. Bye bye.